Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Esma alikuwepo jana sehemu ambapo Zuchu, yeye Esma Mashalafu na watu wengine pia walikuwepo, walikuwa wakipata chakula cha naona hii ni iftari walikuwa wakifungua na nini, so wakawa wanapata chakula cha pamoja kama ambavyo tunaamini katika dini ya Kiislamu ni kwamba popote utakapoenda, utakapokuta wenzako wanafuturu, wewe ni Muislamu sio Muislamu unakaribishwa, unaona bwana. Lakini pia ni vyema zaidi pale ambapo unapokuwa unakula na ndugu zako watu tofauti tofauti, inapendeza sana hata kwa Mwenyezi Mungu. So hapa ndio maana watu sasa hivi tunakuwa tunawaona mastaa mbalimbali, unakuta wako sehemu fulani wanapata chakula, sehemu fulani wanapata chakula. Juzi tuliona kina Juma Lokole pia Juma Lokole alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, akaita watu wakapata chakula cha pamoja. Mambo safi, mambo shwari. Sasa watu wanasema kwamba Esma jamani, mbona ni mtoto mzuri sana, mbona ni mrembo sana, nini ambacho kimeshindikana mpaka huyu mtoto anakosa bwana wa kumweka ndani? Da, aisee, wanaulizana watu kwamba ni nini ambacho kimeshindikana Esma Platnumz kupata bwana wa maana, kupata bwana mwenye pesa zake, kupata bwana ambaye yuko safi, ambaye atamtunza na kumjali Esma Platnumz kwa sababu kila kitu anacho. Nini ambacho kimefanya mpaka leo hii asiolewe wakati kila idara kakamilika? Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, nadhani tuiangalie hapo.
Huyu mwanamke atakuwa amenenepa.
Vishavu vishatokeza.
Ndio kwanza palipo mashamba pale. Rukia, ongea na ndugu yako. Tunamtaka Zuchu wetu, hatumtaki Zuhura.
Dazu, Dazu, nakuja kwa kasi.
Huyu mwanamke atakuwa amenenepa.
Vishavu vishatokeza.
Ndio kwanza palipo mashamba pale. Rukia, ongea na ndugu yako. Tunamtaka Zuchu wetu, hatumtaki Zuhura.
Dazu, Dazu, nakuja kwa kasi.
Alafu hapa akaja akasema kwamba Esma sijui amekosa nini jamani, mbona ni mzuri hivi, anafaa kabisa kuwekwa ndani na mwanaume tena mwenye kujitambua na kumjali. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sura sio roho. Huyu mwingine pia akaja akasema tatizo tabia ni mbovu. Unaona bwana, tatizo tabia ni mbovu. Lakini huyu hapa mwingine pia anasema sura sio roho. Kwamba bwana, mtu unaweza ukawa na sura nzuri lakini roho mbaya. Unaweza ukawa na sura mbaya lakini roho nzuri. Lakini huyu hapa mwingine pia akaja akasema tatizo Esma tabia yake ni mbovu. Kipindi anaolewa na Msizwa, Juma Lokole alishika mic akasema Esma nakufahamu rafiki yangu, usije ukafika kwako ukaanza kuvimba kwamba eti oh, mimi Diamond Platnumz kakaangu ni tajiri, mimi Diamond Platnumz kakaangu ana hera, Diamond Platnumz kakaangu ana mali, mimi Msizwa usinitishie lolote, Msizwa mimi usinibabaishe kwa chochote. Ukawa kila siku unakuja kwenu, leo uko kwa Mama Dangote, kesho uko kwa Diamond Platnumz. Juma Lokole akamwambia katulie kwenye ndoa yako, kwa sababu nakujua Esma, uchelewi wewe kuanza kumtishia mwanaume wako kupitia ndugu zako kwamba bana, mimi Diamond Platnumz ana pesa, Diamond Platnumz ana mali, mamangu ni superstar, anajulikana kila mahali, ananipenda sana mwanae, naweza nikaenda muda wowote nyumbani. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo maana yake marafiki zake wa karibu pia wanaelewa kwamba Esma Platnumz huenda kuna katabia fulani hivi ambako anako ambako mwanaume kuishi naye mpaka amvumilie sana. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba swala sio kuolewa tu. Swala yeye Esma Platnumz ana tabia nzuri za kuolewa. Kwamba swala sio kuolewa tu, swala ni je, Esma Platnumz ana tabia nzuri za kuolewa? Kwa sababu kuna wale ambao ni mawaifu alafu kuna wale ambao ni mawaifu matilio. Kuna mtu ambaye umri wake tu umefika wa kuitwa mke, lakini pia kuna mtu ambaye ana vitu vya kuwa mke. Unaona bwana. Kwa hiyo maana yake kuna tofauti hapo mbili. Mtu anaweza akawa na vitu vya kuitwa mke na mtu ambaye ni mke tu kama mke. Unaona bwana. Mwanamke unatakiwa uwe na vitu fulani hivi ambavyo kwa namna moja nyingine Vinamfurahisha mwanaume wako na mnadumu katika ndoa. Lakini pia hapa naona watu wameweza kumchamba sana pia Zuchu kwamba bwana Zuchu sura yake ni nzito, kudumu na Diamond Platnumz ni hawezi. Kama huyu hapa anasema kwamba Zuchu kudumu na Diamond Platnumz haitakaa itokee. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu mroho jamani, anakula kula kweli yani. Akaja akasema Zuchu ana sura nzito mno, sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba ni katika takataka alizowahi kuokota Diamond Platnumz hapa aliweza kweli. Hata Zuena ni mzuri. Yaani maskini hana rangi, hana sura, hana shepu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu akaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Hivi kweli wewe umefunga? Ni Muislamu kabisa wewe. Alafu hapo ukiangalia anaitwa Batuli na ameposti picha yake kabisa akiwa katika ushungi safi. Huyu aliyemchamba Zuchu anaitwa Batuli. By the way, si Batuli yule ambaye tunamfahamu, naona ni shabiki huyu, ni Batuli 1990. Naonekana ndo amezaliwa huo mwaka. Ameposti hapa kwenye DP yake, naona ni amevaa ushungi safi, alafu anasema kwamba katika takataka, yani amemuita binadamu wenzake takataka. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo watu walivyo na roho za chuki, roho ngumu, roho zisizokuwa na huruma. Anasema katika takataka alizowahi kuokota Diamond Platnumz hapa aliweza kweli. Yani mwanamke mwenzako, wanasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, au sio? Yeah. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. So huyu anasema katika takataka alizowahi kuokota Diamond Platnumz hapa aliweza kweli. Yani hata Zuena siku hizi anabandika kope, Zuena mpasuo kama wote. So huyu hapa anasema kwamba hata Zuena ni mzuri. Hata Zuena ni mzuri. Da. Zuena sasa kawachotara, sio tena cheusi mangara, ngozi kajichubua, ewe mzungu, anavuta na sigara. Anasema kwamba yani maskini hana rangi Zuchu, hana sura Zuchu, hana shepu Zuchu. Alafu akamalizia kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yakaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Yakaja akasema kwamba ila huyu Zuhura mroho na ni mchafu, kijiko chake anachochotea kwa wenzake, yani hata akifai. Kwamba Zuchu Zuchu jamani, Zuchu ni mmoja kati ya watu pia ambao wanapitia sana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamtusi sana. Watu yani wanatamani ile nafasi ambayo Zuchu yupo nayo, wangelikuwa wao. Najua zile. Ya, mtu unaweza tu ukachukia mtu, kumbe bwana unatamani nafasi ambayo yuko nayo. Unaona hata ingekuwa yangu ingelikupendeza na nini. Yani zile roho tu za chuki nakuwa ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana, kitu kibaya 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 mno. Bwana mimi nisiongee sana. Una maoni gani? Ka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi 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 zaidi.